Shukran sana Sarafina Robi kwa habari hizo za utendeti kupitia darubini ya Channel 1. Jina langu mtazamaji ni Tilio Marco na huu ni wasaa wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Maeneo mengi ya nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini kuna uwezekano wa rasharasha za mvua katika sehemu chache za maeneo ya magharibi na pia sehemu chache za maeneo ya kati. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya Makindu, maeneo ya Voi na maeneo ya Kitui. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua katika sehemu chache. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kericho, Kakamega na vilevile Narok kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto limeongezeka katika maeneo ya Mandera na maeneo ya Ziwa Turkana na kufikia nyuzi 36. Maeneo ya Nairobi kutanakili kati ya nyuzi 24 na nyuzi 16. Hadi hapo nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.